Hili ni eneo la msikiti wa Al-Aqsa lililopo katika manispaa ya Songea, eneo ambalo unatarajiwa kujengwa msikiti kwa ajili ya waumini wa eneo hili, ikiwa ni pamoja na madarasa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa Kiislamu kuweza kusoma elimu ya mazingira pamoja na elimu ya dini. Hapa mwenyekiti wa msikiti huu Hamisi Amza anaeleza zaidi.
Malengo yetu ni kupata msikiti ambao utakuwa una kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza imezoeleka kuitwa ni ibada kwa ajili ya ibada, lakini kazi ya pili ni kufanya eneo hili kuwa ni kituo cha kuwasaidia watoto wa Kiislamu ambao wanahitaji kupata performance nzuri katika masomo yao katika haya masomo ya secular. Kwa hivyo lengo letu hasa pamoja na kupata msikiti, lakini pia kupata kituo cha kielimu ambacho kitakuwa ni tuition center, na ndio maana utaona hata ujenzi wetu tumejenga, utaona tumejenga katika mfumo kama wa shule, madarasa yanaendelea kule, na hapa katikati kutakuwa na msikiti, na huku pia pembeni kutakuwa na madarasa yanaendelea. Lengo ni kuwasaidia vijana wakitoka mashuleni likizo waje hapa, waishi hapa, wasomeshwe.
Islamic Education Panel ni miongoni mwa watu watakaokuwa wanahudumu katika eneo hili kuhakikisha vijana wanapata maarifa kama haya.
Nitazungumzia madhara ya zinaa. Mtume anasema azina uridu fakara, zinaa huleta ufakiri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa mwenyekiti wa Islamic Panel mkoa wa Ruvuma, Mohamed Kawanga, anaeleza jinsi Islamic Education Panel inavyofanya kazi.
Ni panel ya wataalamu wa Kiislamu ambayo chanzo chake ni kudhibiti ufundishaji au utoaji wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa kufuata mfumo rasmi ulioratibiwa. Islamic Education Panel ikaandaa utaratibu mzuri wa kuwapa walimu wa Kiislamu uwezo wa kufundisha, uwezo wa kitaalamu ambao waliukosa kwa muda mrefu, kwa sababu walikuwa wanatoa maarifa wakiwa wamekosa mbinu za ualimu.
Lengo la kukutana katika eneo hili ni harambee ya kuhakikisha msikiti unajengwa, ikiwa ni pamoja na madarasa yatakayowezesha vijana kusoma. Abdul Mshaweji ni meya wa manispaa ya Songea, yeye anazungumziaje harambee hii?
Wito wangu ni kwamba tuchangie kwenye harakati za dini na watu wao waadilifu kwenye uchangiaji, kwa sababu vitabu vyote vya dini vya Kiislamu, Taurati na Injili wameelekeza tuchangie kile kinachotakiwa kuchangia, lakini walio wengi hawachangii yale yanayotakiwa kuchangiwa. Kwa hiyo tuchangie ili tumuenzi Mwenyezi Mungu na yeye atupe yale tunayotarajia kutoka kwake.
Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na washiriki wa kongamano hili kutaka kujua maoni yao.
Swala la elimu ni jambo la msingi na kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Waislamu wote kwa ujumla, ndani na nje, wazingatie swala zima la elimu, kwani ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad. Tuizingatie na kuishika elimu, elimu zote mbili, elimu akhira ili kutengeneza watu maadili yaliyokuwa mema na jamii iliyokuwa na uhuru na utulivu na amani, lakini pia na elimu dunia.
Kwa hiyo mimi nadhani ipo haja ya kwamba sisi tuendelee kutengeneza mazingira ya kuweza kufanya Uislamu uwe mzuri na vijana wetu waende shule inavyostahili, shule zote mbili, kizungu na huku kuliko kufanyia nini, na vizuri kuchangia sana, kuchangia ule mchango ndio unayesababisha mambo haya yote yaende vizuri.
Endelea kuwa karibu zaidi na Ruvuma TV Online kwa kulike na kusubscribe, bila kusahau kubonyeza kikengele ambacho kitakufanya uendelee kupata taarifa pindi zinapokuwa zinatokea. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, asante kwa sasa.